Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. E bwana, kuelekea msimu ujao mambo ni moto, mambo ya usajili yameiva. Klabu ya Yanga tunafahamu tayari mpaka sasa wameweza kumtambulisha mchezaji mmoja wa kimataifa ambaye ni Fiston Mayele, huku pia Djuma Shaban naye anasubiriwa ili aweze kutambulishwa. Lakini pia kwa wachezaji wa ndani ya Yanga tayari Dickson Ambundo ameshasajiliwa na miamba hiyo, lakini pia David Bryson kutoka ndani ya KMC naye amemalizana na Yanga. Sasa hizo ni baadhi tu za sajili ambazo Yanga tayari wameweza kuzimaliza. Sasa siku ya jana baada ya kutambulishwa Fiston Mayele na kuweza kupewa jezi nambari 9, sasa siku hiyo hiyo ya jana Heritier Makambo akaweza kutimba ndani ya Tanzania. Sasa baada ya kutimba ndani ya Tanzania ni kwamba taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba tayari wamemsainisha mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya Yanga. Heritier Makambo ambaye aliachwa kunako klabu ya Horoya baada ya makubaliano kwa pande zote mbili, huku kwa upande wa Heritier Makambo akifunguka kwa kusema kwamba kule Horoya si kwamba alitemwa, lakini yeye kwa mazungumzo yake alisema kwamba aliomba kuondoka Horoya kutokana na mazingira yake kuwa magumu zaidi, haswa pia ujio wa kocha mpya ndani ya Horoya haukumpa nafasi ya kuwa kwenye kikosi cha kwanza. Sasa baada ya kuondoka huko ndani ya Guinea, tayari yupo ndani ya Tanzania na dili tayari ameweza kulimaliza kabisa, ya maana kwamba Heritier Makambo ni mwananchi kwa miaka 3. Huo ni usajili ambao tayari Yanga wameweza kuufanya kwa ajili ya kuendelea kuboresha kwenye eneo la ushambuliaji. Msimu uliopita tunafahamu klabu ya Yanga ilikuwa na washambuliaji kama Fiston Abdul Razak pamoja na Michael Sarpong ambao wote hao tayari wameweza kuachana nao, na tayari hivyo Heritier Makambo pamoja na Fiston Mayele hawa ni ingizo jipya ndani ya Yanga. Huenda lile tatizo ambalo Yanga walikuwa wanalipambania siku zote wakisema kwamba kuna hali ya kutokuwa na washambuliaji wazuri kuelekea msimu ujao likawa limepungua. Hivyo tayari kwa upande wa Heritier Makambo na Fiston Mayele hawa ni wananchi. Lakini pia klabu ya Yanga baada ya kukamilisha dili hilo, tayari taarifa ndani za klabu hiyo zinaeleza kwamba kuna kiungo mpya, yani kiungo mshambuliaji ambaye anakuja kutoka nje, ya maana kwamba muda wowote ataweza kutambulishwa. Na ni moja ya kiungo ambaye ni hatari, ya maana kwamba atapewa jezi ya Haruna Niyonzima. Atakuja ndani ya Yanga, jina lake litaweka wazi hivi karibuni, hivyo lolote litatokea ndani ya Yanga. Hivyo tayari Yanga wanaendelea kujipanga, wanaendelea kujijenga. Je, kwa upande wako kurejea kwa Heritier Makambo ndani ya Yanga unadhani ulikuwa ni wakati sahihi kwa Yanga kumrejesha Heritier Makambo, au kwa upande wako unadhani ilikuwa haina haja ya kumleta Heritier Makambo na penginepo wangemleta mwingineyo? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.